Kumzaa mtoto bila ya mume.
Za kumzaa mtoto bila ya mume. Mtoto huyo sio mwingine, ni yule ambaye katika dunia hii kuna watu wanamwabudu, wanadai ni Mungu wao, kumbe ni mtoto. Na jana tukaambiwa ni mtoto, tena akaambiwa wa Mungu. Kuna watu wanamwabudu mtoto. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Endelea.
Nasema bali kutamkwa neno tu
Bali neno tu kutoka kwake Mwenyezi Mungu.
litokalo kwake na kumwambia zaa, akazaa pasi na kuingiliwa.
Endelea. Mariam nini? Mariam akafanyaje? Endelea, changamka sasa.
Inaendelea ikisema
Hey.
akazaa pasi na kuingiliwa.
Jina lake ni nani?
Jina lake ni Masihi
Qur'ani inamtambua jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, sio wa Mungu.
Isa mwana wa Maryam.
Mwana wa Mariam, kwa sababu Mungu hazai. Na jana tunashukuru tulipata bao 3-0 kwa sababu tulifarijika. Kumbe Wakristo wa Makueni County wanaamini Yesu si mtoto wa Mungu kingono. Hiyo kwanza niliwapa kongole sana jana.
Takbir!
Allahu Akbar. Endelea.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maryam, mwenye heshima katika dunia na akhera,
Maliza baba. Ana heshima hapa duniani na kesho akhera ni mwenye heshima. Endelea.
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Kati ya manabii waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu, yeye ni miongoni mwao. Uelewe vizuri unaposoma Qur'an. Endelea.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake.
Katika tulia, tulia. Endelea kutwalii aya 49 hapo nashuka. Lakini hapa atazungumza na maneno ya dini katika utoto wake. Hakuna kitabu chochote dunia hii ambacho kimemsifu Bwana Yesu zaidi ya Qur'an. Hakuna. Leo kama hujui, toa taka katika masikio yako. Hakuna kitabu chochote. Kwa sababu gani? Qur'an, muujiza wake Yesu wa kwanza kuufanya, aliufanya siku ile ile amezaliwa, siku ya kwanza, masaa kidogo tu aliweza kuzungumza. Huo ndio muujiza wake wa kwanza ndani ya Qur'an. Lakini cha ajabu wale wanaodaisha kumpenda Bwana Yesu, kizaazaa katika Yohana 2, katika Kana ya Galilaya, miaka yake 12 ndo anafanya muujiza wa kwanza. Tena muujiza gani? Anabadilisha maji yanakuwa pombe kwenye harusi, watu wanakunywa wanalewa.
Wanalewa, wanamwasi Mungu.
Huko ni kumtukana, huko ni kumtukana Bwana Yesu, wala sio kumtukuza. Qur'ani inakwambia aliongea akiwa mtoto wa siku moja. Alafu simame hapo mtaje Yesu tukuangalie tu. Unadai yetu unampenda kwa mdomo wako ndio tukuamini?
Subutu.
Hamna kitu kama hiyo. 49 baba inasemaje?
49 inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, na atamfanya mtume
Mwenyezi Mungu atamfanya mtume huyu Nabii Isa,
kwa wana wa Israeli
atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Endelea.
kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu, na ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara ya kuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu
Akiwaambia nini? Anakuja na hoja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sura kama, kisha anakuwa ndege kwa idhini. Alifanya miujiza hii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu asingetaka haya yote yasingefanyika, lakini yakafanyika kwa amri ya nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya Mwenyezi Mungu. Vipi umuite Mungu? Utakuwa unashangaza watu. Kisha akafanya mtume kwa wana wa Israeli. Hapo ndo kwenye mada yetu. Yeye mwenyewe alisemaje? 61 aya 6, funge Qur'ani, changamka.
61 nasema suratu Saf.
Alafu tuwakange na mafuta yao wenyewe.
Nasema aya ngapi mwalimu?
Inasemaje? Aya 6, yani 61 inasemaje?
Aya 6 inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Nini? Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam, aliwaambia nini hawa Mayahudi?
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Enyi wana wa Israeli, mimi Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi Mayahudi. Haya, hawa watu wa Makueni wanamtafuta Yesu, atasaidikaje?
Ajabu ya chongo kuvuja nyama kubakia mchuzi.
Hiyo ndo ajabu yenyewe, tutaisikia leo. Funga Qur'ani mwalimu. Tunazama ndani ya kitabu ambacho wanadai kukiamini, na tunaanza kabla azaliwe. Utabiri ulisema nini? Kitabu cha Mwanzo baba 17:19. Kabla azaliwe, kabla azaliwe, kizazi chake kilisemaje juu ya kuja kwake Bwana Yesu?
17
Mnaposoma Biblia muweze kuiamini wapi nawaelekeza. 17:19.
17:19 inasema kitabu kisichokuwa na bismillah inasema, Mungu akasema sivyo, lakini Sara mkeo,
Changamka. Hakina kiipate wapi? Akasema nini? Sivyo. Lakini Sarai mkeo,
inasema lakini Sarai mkeo Atakuzalia mwana wa kiume,
Atakuzalia mwana wa kiume. Anayezungumzwa hapa ni nani? Ni Isaka. Endelea.
nawe kwake
Nitafanya agano langu mimi Mungu imara kwake Isaka. Endelea.
kwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake.
Kuwa agano la milele. Agano kwa Isaka ni agano la milele kwa ajili, mwitendee kazi wa siku zote, nasema mwitendee kazi ile andiko linasema kwa ajili ya uzao wake baada yake. Huyo Isaka kwa ajili ya uzao wake baada yake. Wewe ni uzao wa Isaka, jiulize hilo swali mpaka udai ukombozi kwa Yesu. Wewe ni uzao wa Isaka.
Umebakia na dakika 3 mwalimu.
Dakika 3. Asante. Nisomee kitabu cha Mika 5:2.
Mika 5:2 inasema
5:2. Inasemaje? Changamka. 5:2. Changamka mwalimu.
5:2 inasema,
Yesu kabla azaliwe.
bali wewe Bethlehemu Efrata,
Na Bethlehemu ndo sehemu aliyozaliwa Yesu. Naambiwa bali wewe Bethlehemu Efrata,
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda,
huu mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe Bethlehemu atanitokea mmoja
kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
katika Israeli. Unaona maneno? Kabla azaliwe anaambiwa wewe Bethlehemu atatoka mmoja ambaye si mwingine ni Bwana Yesu, atakuwa mtawala katika Israeli. Hiyo ni Biblia imeweka wazi kabla azaliwe. Je, alipozaliwa ikawaje au alisema nini? 15:24.
Mathayo 15:24, kitabu ni cha Mathayo, inasema anzia 21.
Anzia 21. Anzia 21. Changamka sasa. Manake muda wenyewe ndio huo.
Inasema hivi: Yesu akaondoka huko
Yesu ashakuwa mtu mzima anafanya harakati yake. Aliondoka huko.
akaenda kando pande ya Tiro na Sidoni.
Akaenda kando pande za Tiro na Sidoni, mpakani kama vile Lungalunga baina ya Kenya na Tanzania. Endelea.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea,
Nini? Akatokea mwanamke mipakani pale, anaelewa lugha za huku na kule. Endelea, lakini si Myahudi. Endelea.
akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Akisemaje? Mwana wa Daudi, binti wangu amepagawa sana na pepo. Maliza, maliza muda.
Wala yeye hakumjibu neno lolote, wala hakumjibu neno.
Yesu akamnyamazia kimya. Kwa nini amnyamazie yule mama wakati anadai haki kwa Yesu? Endelea.
Wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Wakamwendea wakamwomba wakisema nini? Achana naye ende zake. Anapiga. Majibu ya Yesu akawaje?
Akajibu akasema, sikutumwa
Nini? Kama Yesu atakuwa mwongo leo, pastor akisimama hapa, sikiza ndio wanasema sikutumwa, au ilibadilika au ilibadilika. Sikutumwa ila ni katazo, ila
kwa kondoo aliyopotea
kwa kondoo waliopotea
wa nyumba ya Israeli.
Israeli. Endelea.
Endelea kisema.
Ikisemaje?
Akajibu akasema,
Akaja akamsujudia akisema,
ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
hata mbwa mezani kwa Bwana. Maliza.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama.
Umeruka. Yaani umeruka sana. Si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Nasema akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto kuwatupia mbwa.
Na swali langu linakaa kwenye meza, na kwa sababu ni debate, nataka ukija mchungaji, chakula ni nini, watoto kina nani, na hawa mbwa waliokuwa wakiwataja Bwana Yesu kina nani? Na mada itakuwa imeisha kwa raha kabisa.
Time.
Time imefika.